Huku mataifa jirani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Uganda yakiripoti maambukizi ya virusi vya Ebola, hofu imezidi kuenea katika mji wa mpakani wa Busia. Wakazi na wafanyibiashara wanaitaka Wizara ya Afya kuimarisha mikakati ya kuzuia virusi hivyo kuingia nchini, wakisisitiza uchunguzi na upimaji wa kila mtu anayeingia kupitia njia za vichochoroni. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Ian Nzive, hatari hii imegeuza taharuki ya kiafya kuwa pia tishio la kiuchumi na usalama wa taifa.
Hofu ya kuenea kwa virusi vya Ebola nchini ikiendelea kuibuka, uchunguzi unaonyesha idadi kubwa ya watu wanaingia nchini kupitia njia zisizo halali, wakikwepa kituo cha kupimwa virusi kilichowekwa mpakani. Hatari hii imezua hofu kubwa miongoni mwa wakazi na wafanyabiashara katika mpaka wa Busia wenye shughuli nyingi, ambako mamia ya watu wanavuka kuelekea Uganda na mataifa mengine ya Afrika Mashariki.
Inafaa watuelimishe maneno ya Ebola. Inafaa watuambie kama wameweka vipimo mahali, watuambie viko mahali fulani, Wakenya waende wapime, mtu yote mwenye anapita aende apime.
Hofu yetu ni kwamba kuna wale watu wenye wanafanya biashara Kenya wanaenda Uganda, so hao wanapitanga hapa na hawapimwi, So hao wanaweza kutuletea hiyo maugonjwa.
Hayo yakijiri, wakazi sasa wanaitaka serikali kuu na ya kaunti ya Busia kuhakikisha mikakati ya uchunguzi na upimaji inahusisha kila mtu anayeingia nchini bila kujali njia anayopitia.
Tunajaribu kuzuia ugonjwa huo usiingie Kenya. But remember, Busia and Malaba are not the only places ambao kuna kivuko. Watu wanavuka kila pahali. We have a very porous border. And we have a lot of information.
Kwa viongozi wa eneo hilo, mpaka huu ulio wazi ni hatari kubwa, maelfu ya watu wakivuka kila siku na virusi vikihofiwa kusambaa kwa urahisi, hasa baada ya visa kuendelea kuripotiwa taifa jirani la Uganda.
We have had discussions with Red Cross for them to also mount a screening unit for pedestrians, especially on the other side, to make sure that 100% of incoming traffic are screened for this virus.
Serikali ya kaunti inasisitiza kampeni za uhamasishaji na uchunguzi zitaendelea, lakini changamoto kubwa ni kuhakikisha kila mfanyi biashara na mkazi anashirikiana kikamilifu na zoezi hilo ambalo huenda lisipofuatiliwa ipasavyo likatumbukiza nchi katika hatari ya virusi hatari vya Ebola. Ian Nzive, KTN.
Tuangazie elimu.